Tunao wito moja jioni ya leo katika eneo hili unayesikia sauti hii, tumekuja kukumbusha kwamba maisha yako hayako salama kama sio Mungu atakuwa kwenye maisha yako haya.
Sasa ichukue vizuri. Yes.
Maisha yako, urembo wako hauna maana, sura yako inaweza isiwe na maana, kwa sababu hivyo vyote aliyekupa ndiye tunayemsema. Yeye anatamani umrudie jioni ya leo, aliyetajwa kwenye Mwanzo sura ya kwanza kwamba dunia haikuwa na chochote, lakini yeye bado alikuwepo. Usimtishie Mungu kwa sababu ya sura ulionayo, usimtishie Mungu kwa sababu ya pesa unazomiliki, usimtishie Mungu kwa sababu ya elimu ulionayo. Hivyo vyote havikuwepo kabla, ila yeye alikuwepo.
Hivyo vyote vilikuwepo kabla. Yeye alikuwepo, aliwahi kuwepo kabla umeme kuwepo, yeye alikuwa kuwepo kabla sijawa kuwepo, aliwahi kuwepo kabla biashara yote, aliwahi kuwepo kabla chochote.
Yeye aliwahi kuwepo kabla ya umeme kuwepo, yeye aliwahi kuwepo kabla ya SGR kuwepo, yeye aliwahi kuwepo kabla ya biashara yoyote, aliwahi kuwepo kabla ya chochote. Usimtishie Mungu kwa sababu ya cheo, kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya chochote ulicho nacho.
Usimtishie Mungu kwa sababu ya cheo, kwa sababu ya biashara, chochote ulicho nacho.
Mwanzo 1:1 Biblia inasema hapo mwanzo hii dunia ilikuwa ukiwa, ilikuwa utupu, haikuwa na mitume, haikuwa na maji, haikuwa na warembo, haikuwa na mainsa, haikuwa na maprofesa, ila Mungu yeye alikuwepo.
Mwanzo 1:1 Biblia inasema hapo mwanzo hii dunia ilikuwa ukiwa, ilikuwa utupu, haikuwa na mtu, haikuwa na maji, haikuwa na warembo, haikuwa na maensa, haikuwa na maprofesa, ila Mungu yeye alikuwepo, vyote vimemkuta, digrii zimemkuta, maprofesa wamemkuta, wasomi wamemkuta, wafanyabiashara wamemkuta, warembo amewaumba yeye, yeye anakuita leo, anakuita jioni ya leo.
Vyote vimemkuta, digrii zimemkuta, maprofesa wamemkuta, wasomi wamemkuta, wafanyabiashara wamemkuta, warembo amewaumba yeye. Yeye anakuita leo, anakuita jioni ya leo. Maisha yako yako salama kama utayakabidhi kwake, kwa sababu hakuna kinachomtisha.
Maisha yako yako kama utakabidhi kwake. Ndio, aliwahi kuwepo bila wewe, aliwahi kuwepo bila Tanzania, kabla ya Tanzania kuwepo, yeye alikuwepo.
Aliwahi kuwepo bila wewe, aliwahi kuwepo bila Tanzania, kabla ya Tanzania kuumbwa, yeye alikuwepo. Huyu ndiye anayetoa wito jioni ya leo, anamwita binti, anamwita kijana anayeona ujana wake ni ujanja mbali duniani hapa, lakini leo tunakumbusha hakuna maisha ya ujanja kama maisha ya kutembea na huyu Mungu aliyetupa tulicho nacho, aliyetupa sura, aliyetupa elimu, ametupa sauti, ametupa akili, ametupa uwezo, ametupa miguu, ametupa na macho, ametupa pua, ametuhakikishia uwezo wa kutembea.
Huyu ndiye anayetoa wito jioni ya leo, anamwita binti, anamwita kijana anayeona ujana wake ni ujanja duniani hapa, lakini leo tunakumbusha hakuna maisha ya ujanja kama maisha ya kutembea na huyu Mungu aliyetupa tulicho nacho, aliyetupa sura, aliyetupa elimu, ametupa sauti, ametupa akili, ametupa uwezo, ametupa miguu, ametupa na macho, ametupa pua, ametuhakikishia uwezo wa kutembea.
Tumesinzia tukaamka, bado tuko salama.
Tumesinzia tukaamka, bado tuko salama.
Hiyo sio kwa sababu umesoma sana, ndio maana pumzi yako unapumua vizuri.
Hiyo sio kwa sababu umesoma sana na ndio maana pumzi yako unapumua vizuri.
Hiyo sio kwa sababu una pesa nyingi, ndio maana uko salama.
Hiyo sio kwa sababu una pesa nyingi na ndio maana uko salama.
Mpaka leo yuko Mungu aliyekuwepo kabla ya chochote, yuko Mungu aliyekuwepo kabla ya Mwalimu Nyerere, yuko Mungu aliyekuwepo kabla ya wasomi wanaotamba dunia hii.
Mpaka leo yuko Mungu aliyekuwepo kabla ya chochote. Yuko Mungu aliyekuwepo kabla ya Mwalimu Nyerere. Yuko Mungu aliyekuwepo kabla ya wasomi wanaotamba dunia hii.
Huyu Mungu alikuwepo kabla ya wanaume wanaotikisa katika nchi hii.
Huyu Mungu alikuwepo kabla ya wanaume wanaotikisa katika nchi hii.
Huyu Mungu alikuwepo kabla ya wanasiasa maarufu wote, yeye alikuwepo.
Huyu Mungu alikuwepo kabla ya wanasiasa maarufu wote, yeye alikuwepo.
Huyu ni maarufu sana kuliko wasanii mnaodhani ni maarufu.
Huyu ni maarufu sana kuliko wasanii wanaodhani ni maarufu, wanajulikana jina Marekani, wanajulikana hadi mbinguni, wanajulikana kuzimu.
Anajulikana China, anajulikana Marekani, anajulikana hadi mbinguni, anajulikana kuzimu. Huyu Mungu ni wa ajabu.
Huyu Mungu ni wa ajabu.
Maisha yako yana usalama kama huyu Mungu.
Maisha yako yana usalama kama huyu Mungu.